Posters.
Na Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na Halmashauri ya Nafaka na Mazao imeanza rasmi mchakato ambao ni wa kusambaza mbolea nafuu katika eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa. Haya yanajiri siku chache tu baada ya baadhi ya wakulima kulalamikia kwamba wamepokea arafa za kuidhinisha mbolea chache ikilinganishwa na mwaka uliopita, jambo ambalo Wizara ya Kilimo inasema kwamba inalenga kulitatua.
We are going to do it very efficiently with all the stakeholders participating, hata farmers huko mashinani, mchunge fertilizers yenu inafikia wale ambao ingefaa kuwafikia. We want to rule out the cartels. We are going to rule out the cartels. If you find there are some cartels going around who don't have farms and want to buy your fertilizers, please relay the same information to the county commissioner.
Finalizing additional centers together with National Cereals and Produce Board, so that we are closer to the farmers, especially the small farmers, like I said, who are collecting, who are buying 20 bags and below.
One thing about 23-23 is that there is uniform growth. It might be slow, but it will be in a position to sustain that uniform growth of the plant all through. Ama tumepata kwa mfano, kuna wakulima wenye wamepata message yenye si yao. Ukipata message kwa simu yako yenye jina si yako, unakuja tu kwa manager ya NCPB. Tuko na rights ama tuko na uwezo ya kufanya nini? Kubadilisha. So long as tu kitambulisho.